Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun inna lilmuttaqina mafaza. Enyi ndugu zangu, enyi wapenzi wa Qur'ani, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, ikiwa lugha tunayotumia ni lugha fasaha sana, ni lugha ambayo inaeleweka kwa kiasi kikubwa sana. Yule mwenye kusikia atasikia, lakini yule mwenye kuona ataona. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemjuza mwanadamu, lakini katika kumjuza mwanadamu anamkumbusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa Muhammad kapewa aya tano hizi za mwanzo kuhusiana na taaluma ambayo ndani yake ina tauhidi, mimi nakuuliza swali letu katika hutuba yetu ya leo, kwa nini ni wai? Urudi tena katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah tabaraka wa taala anasema wa idh qala rabbuka, e Muhammad, ewe kumbuka Muhammad, Mola wako tabaraka wa taala alipowaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi Allah tabaraka wa taala namleta mtawala katika ardhi, namleta kiongozi katika ardhi. Kiongozi katika ardhi ni mwanadamu ambaye mimi na wewe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insan min alaq. Ikiwa anayekusudiwa ni mwanadamu, mwanadamu ambaye mwenye akili timamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika ardhi kuwa wewe ni khalifa, kuwa ni kiongozi. Hili si suala la shekhe, si suala la imamu, si suala la Muislamu, si suala la bosi, wala si suala la polisi wala la nani. Ukiwa Muislamu unaingia moja kwa moja, wewe ni kiongozi, na kama ni kiongozi juu ya uchafu huu unaoendelea, wewe una dhamana na wewe una dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta kubwa, ukiwa ni Muislamu, uwe mbunge, uwe mwenyekiti, uwe nani, wote unaingia hapo, kwa sababu dhima ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, malaika wanamwambia Allah tabaraka wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, unataka kumleta khalifa kiongozi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, hivi ya Rabbi unajalia mtu ambaye atakayekuja kufanya uchafu, atakayekuja kumwaga damu. Hivi leo malaika hawa waliliona hili na kulitambua, ndiyo maana wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, leo dunia uchafu umedhihiri, leo dunia uchafu umedhihiri, maneno ya Mungu yamethibiti haya. Na kama maneno ya Mungu yamethibiti, basi maana yake Qur'ani ndiyo kitabu cha haki na Mtume Muhammad ndiyo mtume wa haki, na ndiyo mambo yake yamesimama katika mstari ulionyoka. Wale wote ambao wenye kufanya batil na chafu, maana yake wao vitendo vyao na uovu wao ni kuipinga Qur'ani, lakini Qur'ani zamani ilishamaliza na ilishatoa utaratibu, watu wao watakuja kufanya uchafu. Leo uchafu umedhihiri, leo uchafu umeenea. Yani leo mwanaume naye akatake haki kama mwanaume mwingine, na mwanamke akatake haki kama mwanamke mwingine. Mwanaume anamlilia mwanaume mwenzie, jibaba dume linakutongoza. Yani mwanaume anakuja anakufata anakutongoza mwanaume mwenzie, na mwanamke leo anamtongoza mwanamke mwenzie. Ndipo tulipofika, yani ndipo tulipofika. Hivi ndugu yangu, huoni yani uhisi hata kupata hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa mimi tu nina hofu, yani ninahofia, yani ndio tulipofikia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba tena, mpaka ufikia wakati wale ambao wanaonekana kana kwamba kuna watu ndio marole model, Kuna watu wana marole model wao, yani wana watu kiigizo chao. Yani kuna mtu anafuata fulani, alafu ule fulani ndio anafanya uchafu huo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo kiigizo chetu kilichokuwa chema. Hakuna kiigizo chema kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah tabaraka wa taala, malaika wanamwambia ya Rabbi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah anasema mimi najua nyie ambayo msioyajua. Ikiwa Allah anayajua yale ambayo wewe usioyajua, swali la kukuuliza, na ndiyo nukta ninayotaka. Mwenyezi Mungu anaendelea tena akiwaambia, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbiuni biasma'i haula in kuntum sadiqin. Allah tabaraka wa taala, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha mwanadamu vitu vyote. Ikiwa Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu vitu vyote, Adamu alifundishwa vitu vyote, maanake Adamu kila kitu alichoelekezwa aliambiwa na kazi yake ni nini. Aliambiwa tupu ya mbele kazi yake ni hivi na tupu ya nyuma kazi yake ni hivi. Mungu anamfundisha Adamu ustaarabu, utaratibu wa kuishi, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam ya'lam. Amemjuza mwanadamu yoyote aliyekuwa mwanadamu, amejuzwa yale ambayo asiyoyajua. Adam anaelekezwa kuhusiana na kujua vitu vilivyokuwa katika ardhi. Adam maana yake alijua mimi ni kuwa hivi, maana yake nitakuwa utupu hivi, maana yake natakiwa nivae nguo, kikombe hichi kinatakiwa kifanye hichi. Leo watu wanabadilika, leo imekuwa vice versa, yani leo imekuwa kinyume. Shida ni nini? Kwa nini? Hili ndio swali langu. Why? Kwa nini? Yani kila mmoja ajiulize katika akili yake, kwa nini? Swali langu la kwanza na jawabu la kwanza. Dunia ya leo maadili yamekuwa hayapo, na moja katika athari zilizoathiri sana, ilifikia wakati nyie wazazi nyie mliwachukua watoto wenu mkawapeleka skuli, ukatoa gharama kubwa sana, mwanao ukamlipia kwa kiasi kikubwa sana, lakini mwisho wa siku hukumlipa wewe ustadhi wa kumsomesha dini na imani. Why? Kwa nini? Mtoto huyu aliposoma akamaliza vizuri, mtoto akasema, baba, nimechaguliwa naenda kusoma nje. Akaenda kusoma nje, mtoto akapata uwezo mkubwa. Mtoto anarudi akiwa na masters, anaonekana msomi, alhamdulillah. Kijana aliposhuka airport amekuja na kijana mwenzie, akafika mpaka nyumbani, akawasalimia wazazi, wazazi wakampokea. Wamekaa usiku, wanakula chakula cha usiku, wamekaa mazungumzo ya hapa na pale, wazazi wakimuuliza mtoto wao habari za masomoni, wanajua akiwa na rafiki yake. Punde si punde kijana anawatambulisha, baba, huyu hapa mwanaume wangu. Umesomesha nini? Puuzi kabisa umesomesha. Si bora hela yote ungeenda kuitoa sadaka wewe. Why? Kwa nini? Nyie ndo mnaifanya, sio wengine, nyie humu ndani. Alipokuja mwalimu wa madrasa, wewe ndio yule ambaye ile shilingi 30,000 na kutoa ilikuwa inakushinda. Sisi ni watu wa design gani? Sisi ni watu wachafu kabisa. Qur'ani yetu hatuithamini. Ndio haya, mtoto anakuja na mwanaume mwenzie. Rudi nukta ya pili, yule binti ambaye amesoma alhamdulillah, baba kampa uhuru wa kiasi kikubwa, mwanangu soma, binti yangu soma. Binti kasoma. Ilipofikia wakati kila wakija wachumba, binti anasema baba, mimi nasoma. Binti anakataa kuolewa. Siku miongoni katika siku, binti akaja nyumbani, kaja na shosti wake, kaja na rafiki yake.
Mazungumzo mawili matatu ya kuzungumza wazazi ambao, manake dunia ya leo kuna watu wanaoishi kizungu ndio wanaonekana wanaishi maisha mazuri, uchafu tu, hakuna kuishi maisha mazuri, wanaishi maisha mabaya kabisa, na ndio maisha machafu kabisa tunaoishi. Yaani kuna mtu anaonekana mimi mzungu bwana, yes no, halafu wa dini hana. Wewe una nini? Huna chochote. Ili uwe mwamba lazima ujue Qur'ani, lazima uwe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama huna mtume, hata uishi maisha ya kizungu gani, hauna chochote, na motoni utakwenda, kwa sababu umeshindwa kutambua utaratibu wa Qur'ani, umeshindwa kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Binti akamwambia father, tena anamuita kwa malingo. Baba akatega sikio kwa umakini, naye anamsikiliza mtoto wake. Baba, huyu ndio mwenzangu. Mwenzako kivipi? Huyu ndio nakuwa kuwa naye. Lugha ikawa bado, akafunguka. Baba, hujui huyu ndio yani huyu ndio mume wangu. Binti wa kike anamtambulisha binti wa kike mwenzie kuwa ndio mume wake. Maana yake wanasagana. Umesomesha mtoto shule, hukumsomesha dini, hukumsomesha kumjua Mungu. Mwisho wa siku kaja kufanya uchafu. Why? Kwa nini? Mimi na wewe. Na wako watu leo hii humu ndani ambao tena ni Waislamu, Mwenyezi Mungu amewapa vipato, amewapa riziki, lakini kwa ushenzi na uharamu wa hali ya juu, kipato kile leo ndio kimekuwa mnawaadabisha wale ambao maskini na wafakiri. Familia dhalili mnaziumiza, familia za maskini mnaziumiza kwa kuwaharibia watoto wao wa kiume, kwa kuwaharibia watoto wao wa kike, mnawafanyia uchafu na kumwambia kuna milioni 5 hii. Subhanallah, hata kumuogopa Mungu muogopi. Kisa nini? Una pesa hivi utazikwa na pesa we? Msikilize Allah tabaraka wa taala. Ndio nukta yangu na ndiyo masali yangu haya. Jawabu Mungu analijibu katika Suratul Alaq. Hapo hapo baada ya kumaliza aya 5 analeta aya nyingine 3. Allah tabaraka wa taala anasema, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna inna ila rabbika rujaa. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola subhanahu wa ta'ala anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insan ma lam ya'lam. Mwanadamu wewe ndugu yangu, Mungu ndo amekujuza wewe yale ambayo usiyoyajua. Leo aliyekujuza wewe ndio unakingiuka na unachupa mipaka. Leo wewe ndio hutaki kusikiliza masala mazima ya Qur'ani, masala mazima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunakwenda wapi? Tunapokwenda ni pabaya, na ifikie wakati tuambizane, tusifichane, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki, na kama tunaamini kwamba ni dini ya haki, ni dini iliyonyooka, ina utaratibu na mfumo kamili. Utaratibu wake ni Qur'ani, lakini pia mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka ndivyo hivyo, usipotaka tafuta masala mengine. Ndugu zangu, mimi na nyie leo ni mashahidi. Inawezekana dunia yetu ya leo tunayoiona ikawa kusambaa kwa machafu haya, kuenea kwa machafu haya, lakini wako watu wanafanya machafu haya, wako watu wanafanya machafu haya, tena wanafanya kwa ufisadi wa hali ya juu sana. Tumefika wapi? Tunakwenda wapi? Mungu aliwaangamiza watu kwa uchafu kama huu, lakini yote yanatokana na nini? Mwanadamu anatakabar, mwanadamu anajiona yeye ndio yeye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola wake anamtengeneza katika jambo la tauhidi, anamtengeneza katika jambo la kiimani, la kumjua Mola. Ukimjua Mola utamfanyiaje Muislamu mwenzio? Utamfanyiaje mwanadamu mwenzio uchafu? Hivyo leo sehemu ya haja kubwa ndio ikawa watu sehemu ya kustarehe. Hivi ni watu wa design gani sisi? Hivi ni watu wenye akili timamu? Hivi ni watu wenye muono kweli? Ndugu zangu, nyie tunaswali, usiwe unaswali tu alafu ukaa uoni, ukawa umekaa tu wetu unaswali unakuja unaondoka. Huu sio Uislamu wa design hiyo. Masahaba hawakuwa hivi. Ifikie wakati tuseme, na wengi miongoni mwetu mnawajua, mpaka kuna watu wanafanya uchafu huo.
Na kuna watu mnawakumbatia, mnakaa nao. Hivi ni kweli? Hivi ilana ikishuka Mungu atatuacha? Mungu hawezi kutuacha. Unaswali nini brother, wakati unashindwa kusemea yale ambayo yaliyokuwa makubwa, unaacha tu. Bwana Mungu Bwana anajua. Mungu anajua kwa staili gani? Hujasema. Ikiwa watu Allah amewaangamiza, wewe unakaa tu. Na kuna watu mnafanya dhulma, mnawaharibu watoto wa watu kisa tu kwa milioni 1 au milioni 5. Wako watu wanafanya masala haya. Ndugu zangu, hii dunia tunaipeleka wapi? Tunakwenda wapi? Ikiwa Mtume Muhammad, Mola Tabaraka wa Taala anamfundisha nukta ya kwanza katika aya tano ambazo ndio muwafaq, Mtume anaambiwa soma, na nasema kwa sababu wasomi wa leo ndio ambao wamekuwa kana kwamba akili hakuna. Yani unakuwaje msomi alafu unataka uchafu? We msomi una akili timamu? Yani msomi alafu unatamani uchafu? We ni wa design gani? Umesoma nini? Hujasoma chochote. Narudi katika Qur'ani, rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ewe ndugu yangu, ewe mpenzi wa Qur'ani, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, ikiwa hao wenye dunia ya leo ambao wanadhihirisha uchafu na kuupambania kwa kiasi kikubwa, na sote tunashuhudia, ikiwa mtu wa kwanza mwenye ustaarabu ni Bwana Mtume Muhammad, nao pia wanathibitisha katika hili na kuona kwa